ZumaridiNews TV.
Kama kawaida yangu kumtolea Mungu sadaka kila mwaka, na sio kila mwaka, nadhani na kila baada ya miezi miwili mitatu nachinja. Na sasa unaona kabisa mahali hapo kuna wanyama 7, ng'ombe 7, mbuzi 7, kondoo 7, lakini pia kuku 7. Kwa hiyo tuko hapo kwa habari ya kuchinja, kwa habari ya ukombozi wa dunia. Nadhani niliwatangulizia kuwaeleza. Sasa leo ndio siku ya kuchinja, nilitangulia nikaongea. Lakini leo sasa ndio siku rasmi ya uchinjaji. Tunaikomboa dunia, dunia imezama katika madimbi ya matope, katika ufalme wa giza imezama. Kwa hiyo tuko tunaikomboa kwa kuitolea giza na maagano na makafara kupitia damu zinapomwagika. Damu zinapomwagika ndipo dunia inazidi kutakasika na wanadamu wazidi kusogea katika uso wa Mungu. Kwa hiyo huko na mimi mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi mahali hapa katika madhabahu hii ni madhabahu ya machinjio. Madhabahu yangu nilijenga kwa habari ya Mungu kupokea damu. Hii madhabahu hii unayoiona ni madhabahu ya machinjio. Sasa unaona kuna nondo za kutundikia mboga hapo nyama. Kuna sehemu ya kupitishia damu na mfereji zinaenda. Hii yote ni kwa sababu ya ukombozi wa dunia, kuikomboa dunia, kuitoa katika mikono ya Ibilisi, kumtoa Ibilisi shetani ndani ya fahamu za wanadamu. Yaani kumtoa shetani ndani ya fahamu za wanadamu, lakini pia kumtoa shetani madarakani. Shetani kumtoa madarakani. Tunatoa sadaka hizi kama unavyoziona za kumtoa shetani madarakani. Unaona? Ili ayaachie madaraka, Mungu aje atawale yeye. Shetani aachie kiti, Mungu aje akalie kiti, aongoze watu wake. Na ndio maana tunatoa sadaka kila mara. Mimi nimekuwa ni mtu wa kutoa sadaka mara kwa mara, mara kwa mara tangu mwaka 2013 natoa sadaka. Mpaka leo mwaka 2026, 2013 natoaga sadaka za damu, za ng'ombe. Na kadri siku zinazozidi kwenda ndio tunazidi kutoa ng'ombe wa wanyama wakubwa zaidi. Kama jinsi tunavyoona leo, leo wanyama ni wakubwa zaidi ya siku zote. Muona, kwa sababu tumeufikia ufalme mkubwa wa Mungu. Kwa hiyo tunatoa sadaka ili wewe unayenitazama upate ukombozi, utolewe katika mkono wa Ibilisi, utolewe katika mkono wa shetani, uletwe katika mkono wa Mungu Baba, na Mungu Baba akuhesabia haki, akupe haki yako endapo umeshikiliwa na nguvu za giza. Kwa nguvu za giza lazima zitolewe kwanza, ndipo upate haki yako. Kwa hiyo tunatoa nguvu za giza kupitia kumpa Mungu sadaka. Tunakusafisha wewe mwanadamu. Tunakutolea ule ufalme wa giza ambao umeishi ndani yako miaka mingi. Kwa tunapotoa sadaka kuitolea dunia, tunazidi kuutoa ule ufalme wa giza ambao ulimiliki wewe. Ulimiliki kwa kupenda, ulimiliki ufalme wa giza kwenda kwa waganga, kwenda Freemason, kwenda Illuminati, kumiliki mizimu, unaona, kumiliki majini, unaona, yote hayo ina maana ufalme wa giza uliumiliki. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa sadaka tunazidi kuvunja zile nadhiri zako wewe na shetani, tunazivunja zile nguvu za giza ndani yako wewe, tunaziondoa. Alafu tunamsogeza Mungu karibu yako akusaidie. Umeona? Kwa hiyo tuko hapa kwa habari ya kazi hiyo. Tunachinja tena, hao ndio wachinjaji. Mbona waona mahali hapo wanahudhuria kwa habari ya kuchinja. Kuna wachungaji kwenye nilikuonyesha wachungaji kuna wanachunga sadaka, hawa ni wachinjaji. Kuna wachungaji wanaochunga sadaka, nilikuonyesha. Hawa ni wachinjaji, wanaochinja. Kwa hiyo kuna mimi Mfalme Zumaridi mahali hapa, tunaomba twende sambamba, utufuatilie mpaka tunamaliza zoezi la uchinjaji, tunakatakata, unazidi kutufuatilia. Tunakukaribisha tarehe 7 siku ya kesho, na Mungu akubariki sana. Barikiwe sana na Mungu wa Zumaridi. Bye.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.